Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwa matukio ya kutisha, na hii leo tumekuletea video 10 zenye kutisha ambazo ni nzuri zaidi. Video kwanza ni hii. Hii ni video ambayo ilichukuliwa na CCTV camera. Kulikuwa kuna gari imepaki hii kama unavyoiona hapo. Hii gari ilipaki somewhere kama unavyoiona, mtu kama huyo anapita. Lakini hapa kuna tukio likawa limenaswa. Tukio hilo lilinaswa, haijulikana ni kiumbe gani kilichoonekana hichi. Je, huyu ni shetani, ni mzimu ama ni kitu gani? Au ni jini wa kawaida, kitu gani? Angalia hapa katikati ya gari nyeusi na gari nyeusi. Angalia vizuri kabisa. Tunaona kuna hali inajitokeza. Angalia vizuri. Angalia vizuri, imezoom hapo. Angalia vizuri. Naona hicho kwa duara hapo. Kuna kijivuli kilipita ambacho hakijaonesha picha halisi ni kitu gani. Video yetu ya pili ni hii. Hii video ya pili ilikuwa ndani ya jengo. Kuna hawa vijana walikuwa na tabia ya kwenda katika magofu au majumba ambayo yaliyotelekezwa, yaliyohamwa, then mwisho wa siku wanakuwa na rekodi baadhi ya matukio yenye kutisha. Sasa siku hii wakutana na tukio hili. Hebu tazama vizuri kabisa, tazama vizuri kabisa. Na ili uweze kupata video zetu katika hali ya ukamilifu, njoo YouTube, andika Usiku Unatisha, utapata video zetu katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Angalia vizuri, tazama hapo. Ghafla kutokea hali hii. Nasema umeona eh? Angalia vizuri. Kina sastachi wakaona kuna mtu mithili ya aliyovaa nguo nyeusi akiwa amejitokeza katika design hii, lakini ghafla akawa mwenye kupotea na ikabakia nguo. Ngoja turudie vizuri, tu replay. Angalia vizuri. Unaona eh? Sasa jiulize ni kitu gani hichi? Na ukiingia ndani hakuna kitu. Walipoingia ndani hawakuona chochote kile. Hakuna mtu aliyekuwa kashikilia nguo ama lolote, hakuna. Video yetu ya tatu ni hii. Hii video kuna huyu bwana mkubwa alikuwa anatembea sehemu. Lakini baada ya kutembea akakutana na tukio la hatari kabisa. Tukio ambalo ni kutisha. Kule mbele kule kulionekana kiumbe kama kile, akaona hapana, hii sio sehemu nzuri. Akawa ni mwenye kukimbia na kurudi. Lakini alipogeuka nyuma kuna tukio lingine akaliona kaa kushoto huko. Unaona kitu kimejitokeza hicho eh? Akakimbia tena. Ila baadaye baada ya kuchukua video na kuangalia vizuri, akaja kugundua kitu kama hicho. Angalia. Mna vizuri eh? Alimbua mwenyewe macho yake. Naona mimi huyo karudi. Ni tukio ambalo lilinasa, hasa hajijulikana ni kiumbe cha design gani hichi. Video yetu ya nne ni hii. Hii video ya nne, huyu bwana mkubwa alikuwa akikaa katika nyumba yake, huwa anakutana changamoto nyingi sana. Mara anahisi kuna watu wanatembea juu ya dari, mara wanatembea sebuleni, chumbani na kadhalika. Na mwisho wa siku anahisi vitu vinagongana na kadhalika, au hatua za mtu akitembea anazisikia. Usiku mmoja huu akiwa amewasha CCTV camera akaanza kwenda kufuatilia kuna kitu gani katika hii sehemu chenye kumsumbua, ni mwizi ama ni kitu gani. Akawa ni mwenye kuchunguza katika sample ya design hiyo. Angalia vizuri kabisa, angalia vizuri, angalia vizuri. Lakini wakati alipofika kule kuna tukio likatokea. Kwanza alisikia sauti ya mlango kigonga, lakini baadaye akasikia sauti ya hatua zikiwa zinamsogelea, lakini mtu hamuoni. Mlango unagonga huo, unaona eh? Lakini akasikia sauti za mtu akikimbia akimfuatia yeye, kijana akimbie, akimbie na adondoke. Haya ni matukio ambayo huwa ni yenye kutokea sana kwa watu. Usiombe kukute ndugu yangu, ili jambo usiombe likukute. Sikia hivi hivi kwa wenzio. Hii ni video yetu ya nne. Video yetu ya tano ni hii tunaileta hapa. Hii ni video ya tano. Hii video ilikuwa ndani ya jengo. Huyu bwana mkubwa alikuwa ameingia katika gofu, Na kwenye gofu hili ni katika wale vijana ambao kazi yao kubwa kwenda kuchunguza katika haya majumba ambayo yaliyohamwa, ima mengine kwa mahoteli au muda mwingine na kwa sio hoteli, huwa ni majumba katika mahospitali au majumba ambayo yaliyohamwa kwa kipindi kirefu. Lakini baada ya kufika akaanza kupekua pekua kama anavyotaka kupekua kama hivi, akiwa anachunguza hii nyumba kuna kitu gani na kitu gani na kitu gani. Angalia vizuri. Ghafla akasikia milango ikiwa inajifunga yenyewe, hali ya kuwa kwenye jengo liko peke yake. Muda mwingine akawa anasikia sauti za hatua za mtu akiwa akitembea, lakini akija angalia peke yake kama hivyo, mlango unajifunga huo, kama anashangaa kuna kitu gani hapa. Lakini kuna tukio likaja kutokea katika kioo. Kuna kioo, kuna tukio kutoka kwenye kioo. Kuna taswira ya mtu au picha ikiwa inajionyesha kwenye kioo, atakuja kukutana nayo hapo mbele. Angalia vizuri mpaka mwisho. Angalia vizuri. Ninachokuomba tu njoo YouTube, kioo kile, angalia vizuri, kuna mtu anachungulia kwenye kioo kile. Angalia vizuri, unaona? Umeona? Angalia vizuri. Naam. Ni matukio ya kutisha ya majini na wachawi. TikTok tunapatikana kwa jina hilo, matukio ya kutisha majini na wachawi, ila YouTube kwa jina hilo hilo pia. Kwa wale TikTok nachowaombeni, njoeni YouTube msubscribe. Angalia kwenye kioo hicho, kuna picha hili imeonekana kule, kuna mtu anajionyesha, lakini akishangaa peke yake, yule anamchora kwenye kioo ni nani? Video yetu ya sita ni hii. Hii video ya sita ilikuwa ni katika sehemu ya polini, ni katika sehemu ya polini namna hiyo. Hebu vuta picha, unatembea nyakati za usiku wa manane, unakuta barabarani na mtu wa design hii kwenye msitu mkubwa kabisa, mtu ambaye yupo katika design hii, sura yake haionekani vizuri, anakupungia mkono. Utafanya nini? Na msitu ambao sehemu hiyo hawezekani mtu yoyote kupatikana kwa muda huo. Hii ni video yetu ya sita. Video yetu ya saba ni hii. Video ya saba, kuna huyu kijana alikuwa ni mwenye kufanya kazi ya ghost hunter, watafuta mizimu hawa, ambaye alifunga safari mpaka katika majumba ambayo ni magofu ambayo yalitelekezwa na kuhama, na mwisho wa siku akafika katika sehemu kama hii ambayo ilikuwa ni kama studio. Hii studio ilikuwa imeshahamwa kwa kipindi kirefu sana. Akaanza kuchukua baadhi ya vitu, kupiga picha na kadhalika, lakini ghafla likatokea tena tukio lingine kwenye kioo. Ndio mjue ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, kioo sio kitu kizuri. Kioo kina mitihani mingi sana kwenye kioo. Ndio maana hata wachawi, waganga kienyeji wanatumia kioo kwenye majambo yao. Kioo ni habari nyingine. Angalia vizuri kwenye kioo hichi, kutaonekana kuna kivuli cha mtu kionekana kwa nyuma. Tazama vizuri hapo, tazama vizuri kabisa, angalia vizuri, kuna kivuli cha mtu kile cheusi, na sio mtu, ni kiumbe gani sasa hichi? Umeona hicho? Umeona vizuri hicho? Umekiona vizuri? Kilionekana. Sijui ni kitu gani. Video yetu ya nane ni hii. Video ya nane kuna kitu kinaitwa UFO, Undefined Flying Object. Undefined Flying Object, hichi ni chombo ambacho mpaka sasa hakijajulikana ni chombo cha design gani hichi. Lakini ni chombo ambacho inasemekana kuna viumbe ambavyo vinaitwa aliens ndio ambao wanaviendesha hivi vyombo. Hawa aliens ni viumbe ambao kutoka katika sehemu za juu angani huko, katika watu wanavyosema kisayansi ndio hapo hivyo, lakini kuna chombo chao kilionekana hii sehemu. Angalia juu ya mti kuna vidotidoti kama vikundi vyekundu vimekaa katika mithili ya duara, ndio watu wakasema kama hii, naona vizuri hapo, ni undefined flight object, ilikuwa imesimama katika sehemu hii, lakini ikawa haijionyesha zaidi kuonekana taa zake tu kama hivyo. Angalia vizuri, undefined flying object ni kitu gani hichi?
Video yetu ya 9 ni hii. Hii video ya 9, kuna huyu kijana ambaye huyu bwana alikuwa yupo katika mfumo wa wale wale ghost hunter ambao alienda katika magofu kuna kuchunguza ndani ya kiza kinene, usiku mnene kama huu. Kuna watu wana hatari duniani jamani. Hebu angalia vizuri kabisa. Ametoka nyumba hizo zipo mbali kabisa, ipo mbali, ipo mbali, ipo mbali. Lakini zote hizi zimeamwa, hakuna watu wanaoishi. Ndugu zangu, kuna watu ambao wana roho ngumu. Miongoni mwa watu wenye roho ngumu, basi huyu mmoja wao ana roho ngumu kweli kweli, huyu ndugu yetu. Nyakati za usiku mnene kama huu, anatembelea nyumba kama hizi ambazo haishi mtu yoyote. Sana sana kuna viumbe ambavyo ni mashaitani huwa wanaishi, kwa sababu tunaambiwa katika magofu kuna mashaitani wanaishi. Kwa majumba yetu tunaishi tu, mashaitani wapo, majini wapo, sema kwenye magofu. Basi bwana akafika mpaka katika jengo moja katika majengo yale, akaingia na kuanza kufanya uchunguzi wake anaotaka yeye. Naam, akaingia kama hivyo. Angalia vizuri, asajiulize, hii sehemu haishi mtu yoyote yule. Haishi mtu yoyote, kaingia peke yake na vyombo vyake. Lakini kuna matukio yatatokea humo. Kuna viumbe ataviona. Je, ni viumbe gani hali ya kuwa haishi mtu yoyote katika nyumba hii? Naona popo wanatembea tembea juu ya anga. Naona kuonesha majengo hili limehama kwa muda mrefu sana. Angalia vizuri. Bila chukue mpaka kwenye dirisha. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Kule kuna kitu atakiona. Angalia vizuri. Itabidi atoke aende kuende kule kwenye ile nyumba. Angalia vizuri. Usiku unatisha, unaona kile? Unaona? Kuna kitu alikiona hapa, angalia vizuri. Unaona kile cheusi cheusi? Lakini hakijajulikana ni kitu gani. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Ndugu zangu, tuishi kwa dua. Mfumo wangu kuelezea zote hizi, tuishi kwa dua. Tuwe tunafanya dua bila kubagua dini yoyote ile. Ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, ukiwa mpagani, vyovyote vile, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie, kwa sababu hivi viumbe vipo, tunaishi navyo mitaani, tunaishi navyo kwenye majumba yetu, katika magofu, njiani, barabarani, maofisini, tunaishi navyo sana hivi. Ingawaje sisi hatuvioni, ila wao wanatuona. Tuishi kwa dua. Tena ni viumbe ambavyo si vya maskhara, ila kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tu anatuhifadhi waja wake, lakini sio viumbe vya maskhara. Angalia vizuri. Hii ni video namba 9. Kwa wewe ambaye upo TikTok, tunakuomba njoo YouTube, andika matukio ya kutisha majini na wachawi. Kama hutatupata, fuatilia linki zetu au andika usiku unatisha tu. Ukiingia YouTube ukiandika usiku unatisha, video zetu zote ni za kwetu. Kwa hiyo fungua video moja wapo, ingia, subscribe, afu then uweze kupata video zetu zote ambazo tunaziposti na kuziweka mtandaoni. Huku YouTube huwa tunaposti video nyingi sana ambazo katika mtindo wa series na katika mtindo wa video 20, 30 na kadhalika. TikTok ni moja moja tu tunaziposti. Angalia vizuri. Naam. Hii ni video yetu namba 9. Video namba 10 ni hii. Kuna huyu kijana alikuwa amekaa sehemu amebarizi kama hivyo, lakini kuna matukio ya ajabu ajabu yakawa yanamtokea tokea. Huu ni tangulizo tu. Wakati amebarizi hii sehemu, CCTV kamera ikanasa tukio hili. Dunia hii ama jini wengine mitihani. Jini katokea sehemu hiyo kayayuka, akatokea juu ya mti kule nyuma, akatokea wapi tena? Watu wale jini yetu atokea wapi? Alhamdulillah ala kulli hali.
Kijana akiwa amekaa hapo, jini kagoma kuja. Huyu kijana akiwa amekaa sehemu hiyo, akatokewa na tukio la kutisha sana. Maanake huyu jini wa humu ni jini mwenye mbwembwe. Sasa hii video sinaweka nayo ni kweli ama si kweli, ila nimeenda naye hewani tu hivyo hivyo. Angalia vizuri, jini njoo basi. Angalia vizuri. Hii ni video yetu ya 10 na ndio video yetu ya mwisho. Kuna kiumbe kinaonekana kinakuja kile kile kule kile. Anakuja. Kama ndo jini utembejaji wake upo hivyo. Subhanallah. Akiwa anakuja katika hali design hiyo, mara kayayuka. Baada ya kuyayuka, kijana anachungulia haoni kitu, kikatokea nyuma yake hapo. Kijana na mambo yake. Sijapata kuona jini mwenye mbwembwe kama huyu. Anatikisha mikono, mara kayayuka. Kaja huku kasimama tu. Sehemu ya nne anatokea hapo. Mara kayayuka, katokea juu ya mti. Hatari sana hiyo. Ya tano hiyo. Hizo mbwembwe tu, unajua ni jini. Kayayuka, ya sita katokea nyuma. Ndio kijana anamuona anasuka kutoka chini. Hizo video zingine bwana zinakuwa ni zimetengenezwa, tusina nazo hizi. Ila zingine ni CCTV camera zinachukua. Lakini kwamba kwa wale subscribe, usisahau kusubscribe. Asante sana.